Yo, inakuwaje wanangu wa nguvu? Kama kawaida, mimi najulikana kama Kaka na leo niko na wana Kenya Online Media hapa ndani na tuko kwenye album launch ya mwanangu fulani hapa amazing ambaye anajulikana kama Kenrazy, na hivi leo nimeweza kupatana na mwanangu mrembo hapa ambaye ningependa aweze kupiga introduction ya kwake ili tuweze kupiga gumzo naye. Mambo vipi mwana?
Mambo poa, mambo salama kabisa. Yeah.
Inakuwaje bwana, labda uweze kutambulisha jina lako ili tuweze kujua inakuwaje,
Stage name Snaidah Don Dada. I'm an artist signed at RedMusic and nimekam hapa hivi ku make representation kuwakilisha Kenrazy album launch. Yeah, big up. Amefanya kazi swafi kabisa. So that tells you a lot about RedMusic as a red record label.
au sio?
Yeah.
Bwana, labda ni mara yako ya kwanza kwa mashabiki wa kwangu kuweza kukuona hapo ndani ya studio za kwetu, labda uweze kutujulisha unafanya muziki aina gani?
I'm an artist, started off like 3 years ago. I started off as a hip hop artist, but that doesn't mean I can't jump on any type of beat. So ni muda tu nimekuwa nikicheki cheki venye game kunaenda, so it's only a matter of time before I drop you guys something dope, give the market what the market is demanding for. Yeah. Like I said, stage name Snaidah Don Dada, female rapper from Kasarani Mwiki.
Unajua Snaidah Don Dada ni jina ambalo limekuwepo hata kabla ya RedMusic. Natamani kujua wewe unahisi RedMusic waliona nini cha tofauti kwako mpaka ukakuwa among the artists wa kwanza kusema kabisa huyu lazima tukuwe naye?
Like I said, it's only a matter of time. Iwapo if after this interview you can go take your time, go check out my YouTube channel, go check out what I've done. Go check out my EP, nimedrop, iko readily available all this music distributing platforms. Inaitwa Black Whispers EP by Snaidah Don Dada. Maybe after you've listened to all that, whatever package I have for you guys, that's when you can answer that question. Nimetosha mboga, ndio maana wamenichagua.
Au sio?
Yeah.
Nafurahia kujua kwamba unajiamini sana. Pia nishakuonanga kwenye events kadhaa na show zako kadhaa, mpaka kwa Benali pia ni watu ambao pia umefanya nao kazi sana. Mimi naamini kabisa kwamba female rappers mara nyingi wanakuwaga, kumekuwa na hii debate kwamba female rappers wanakuwa pay with that respect ambayo wana deserve. We from your own side, do you think Snaidah Don Dada kama wewe unapewa respect ambayo una deserve according to the talent you have na kazi ambayo unaifanya?
My fan base ni less. I have like 1.7 subscribers pale YouTube, but wote ni my diehards. So far I can say I have the respect that I deserve. And it's only a matter of time kabla niwaangushie mzigo. Unajua Kenya mnapenda too much hype with zero content, na ndio ambayo nitawaangushia, cause so far I've been doing conscious music yenye haijakuwa ikipata appreciation vile inafaa, but the few fan base yenye niko nayo 1.7 subs, they my die-hard fans. Na me, I believe they've given me the respect that I deserve. Me, no complaints on my side. Yeah.
Natamani kujua mkataba wako na RedMusic umekaaje? Ni mkataba ambao ni wa kuendelea ama okay, mkataba umekaaje? Contract yenu imekaaje?
Vitu bado ziko kwa ground, kwa ashes, but the moment tutakuwa tuna officially announce the whole thing, you guys will know. Unaona? So sitaki kuongelea sana about that. Vitu zikiwa formal vizuri venye zinafaa kuwa, you guys will know. Yeah.
Bwana, tumeona wasanii wakiumia sana kuhusiana na masuala na contract na mkataba huo tumeweza kutaja.
Swala la kizushi.
Je, unahisi kwamba wewe umeingia kwenye mtego ama inakuwaje?
I've been in the game for 3 years now. Wase wengi sana wameni approach, wanadai kuni sign. Anybody who listens to my craft, they're like, "Yo, I wanna sign you, I wanna sign you." But for the first time, I've never been so confident about signing a contract. And I'm so, naweza simama hapa hivi nikuwe so confident niseme about it. These guys are the next big thing. Actually, they are the thing. So I'm so confident about RedMusic.
Au sio?
Yeah, ni mara mingi sana nimekuwa approached na contract na nimechorea, but for the first time I'm so confident about signing a contract with a record label.
Labda tukimalizia, wengi wanasema kwamba mtoto wa kike ili kuweza kumake it kwenye industry labda inafaa auze Rosecoco hivi ili aweze kupenya sana kwenye mitandao ama kuweze kupenya kwenye mziki. Je, wewe hii miaka yako 3 umekuwa kwenye game, unasemaje?
Nimekuwa kwenye game na sexual exploitation is so real. It's something that I've faced. It's so real. It's as real as it sounds, unaona? Unaona? So sitaki kuongelea sana about that, but as a lady when you're getting into the musical scene, unafaa tu kuwe principled. Huwezi come through ati una complain ilitumika, we mwenyewe ndo una decide kutumika, cause nobody will chain you up and tell you, "Oh." Unaona, ni we mwenyewe ukubali. Unaona?
So as a lady, anybody coming to you, oh, tunataka kukusaidia kimziki nini nini nini, ni sawa mtu akwe na nia ya kukusaidia, lakini isikuje na terms and conditions that lazima unipanulie mguu or something of the sort. Ni wewe mwenyewe ka utakubali kupeana sawa mbio, lakini condition isikuje ati nikikusaidia lazima ndio nikusaidie lazima. Yeah.
Maneno yako ya mwisho tukimalizia, twende kazi.
Maneno ya mwisho nikimalizia, to all the female girl childs out there, mnafaa mniendorse kama your voice currently. It's been 3 years in this journey. I'm the next big thing and I'm proud to say that. It's been 3 years of tarmacking as an underdog, but I believe persistence is key, consistency is key, na God ako na mi kwa hii journey. It's only a matter of time before you guys get to know who Snaidah Don Dada is. I'm the next big thing.
Boom!
I'm murder, murder.